Kijana mzaliwa wa Canada ambaye amekuwa akifanya mziki wake kwa mafanikio makubwa, ukitegemea pia ameanza kufanya mziki akiwa na umri mdogo sana, maarufu kama Justin Bieber. Justin Bieber bwana ameweka wazi kuwa yuko mbioni kuuza hakimiliki za nyimbo zake zote kwa kiasi cha shilingi milioni 200 US dollars. Lakini pia ukiconvert pesa hiyo inakuja kama vile bilioni 466 kwa upande wa pesa za Kitanzania. Jarida la Wall Street Journal limeweza kueleza kwamba Justin Bieber yuko mbioni kuuza hizo album zake ambazo zina contain nyimbo nyingi sana, na jumla album 6 ambazo ni kubwa sana ukiachana zile EP ambazo alikuwa anazitoa akiwa anaanza mziki. Na wameeleza kwamba nyota huyo wa mziki wa pop yuko kwenye mazungumzo na moja kati ya kampuni ambayo ipo pale Uingereza na inajulikana kwa jina la Hips Gone Sis, ambayo yenyewe imesema kwamba ipo tayari kununua ama ina mpango wa kununua hakimiliki za msanii huyo kwenye album zake ambazo ni album 6 ambazo wao wanazitaka. Lakini nitakutajia pia album ambazo zimependwa zaidi na hii kampuni ambayo wanataka kununua albums ama nyimbo za Justin Bieber. Album ya Justin Bieber iliyotoka mwaka 2009 inaitwa My World imefanya vizuri pia, ambayo pia wameifocus au wanataka kuingia makubaliano ya kuinunua. Lakini pia album nyingine inaitwa My World 2 ambayo ilitoka 2010, na album nyingine inakwenda kwa jina la My World Acoustic ambayo pia imetoka 2010. Album nyingine inaitwa Under the Mistletoe ambayo imetoka 2011. Album nyingine inaitwa Believe ambayo imetoka 2012. Album nyingine inaitwa Believe Acoustic ambayo pia imetoka 2013. Album ya 2015 ambayo inaitwa Purpose. Album ya 2020 ambayo inaitwa Changes, pamoja na album ya 2021 ambayo inaitwa Justice. Sasa hizi ni album ambazo Justin Bieber ameziweka sokoni, lakini pia hii kampuni imetamani sana kuweza kununua album hizi kwa sababu pia zina hit song kibao. Hakimiliki kuweza kuiuza ina maana utakuwa haumiliki masters za nyimbo zako. Na maana hizo kampuni ama kampuni husika ambayo itanunua hizo kazi zako za muziki, kwa mfano album ama EP ama nyimbo zako kadhaa, ndio zitakuwa zina haki miliki ya kuweza kuzisambaza ama kuzitumia nyimbo zako the way kampuni hiyo husika iliyonunua inataka. Sasa Justin Bieber ndo kitu anachotaka kufanya na atapokea pesa nyingi sana. Ukiangalia milioni 200 za Kimarekani ambazo ni bilioni 466 za Kitanzania, ni pesa ambazo unafanya mambo mengi sana, na maybe Justin Bieber ana mpango wa kufanya kitu kikubwa, ndio maana anataka kuuza kazi zake hizi hapa, na hatujui kitu gani ambacho anataka kufanya Justin Bieber kwa sababu atapokea pesa nyingi sana. Niambie wewe kama msanii pia Tanzania, unadhani kuuza hakimiliki ni kitu ambacho msanii anatakiwa kufanya kibongobongo? Kwa nchi ya wenzetu ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu hata msanii mkubwa wa pop Michael Jackson pia alishawahi kuuza hakimiliki zake na zikawa zinamilikiwa na kampuni ambayo ilikuwa inasimamia mziki wake. Sasa Justin Bieber anataka kufanya the same thing, na nadhani pia itakuwa na ina manufaa makubwa kwa upande wa muziki wake. Mimi ni Swahili CK, hapa ni Bongo Plus TV. Kwa habari, burudani na matukio ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa utulie, kwa sababu ndio tunakuletea majambo yote. Sasa hivi thank you for your time.